So guys, this is the house of Albert Ojwang. Acha tuwa take through kidogo tuone. Naweza tuonyesha tu.
Oh, ni oh.
Yeah. Acha tuone na ni kama ilikuwa mpya bado.
Si mpya vile, ni floor tu.
Ndio alikuwa amejenga amefloor.
Ni floor tu ndio imewekwa. Ukiangalia huko ni tofauti na hii.
Oh, okay.
Kidogo.
Oh. Alikuwa ameanza kuishi ndani.
Alikuwa ameanza kuishi ndani.
Hii ni living room. Huyu ni uncle ya Albert. Then hii ni kitchen.
So siku hiyo ndio ilikuwa inafanywa repair siku yenyewe.
Oh, siku yenye alichukuliwa.
Babake kitambo alikuwa kwa kitambo. Hata hii kwanza ukiangalia hii ilikuwa ya kitambo kabisa.
Mm.
So alikuwa na hiyo mashine, alinunua ikakodishwa.
Okay.
So nafikiri wakati Albert alikuwa anasomeshwa hivi vitu vyote akawachana navyo, ikawa sasa hakuna mtu wa kumanage.
Mm.
Unaona hiyo ndio surface ya hii. This one here.
Okay.
Na hii ndio stand yake. So hii ni ya hadi kitu 95, 95, 96, 97.
Mm.
About 30, 20 years ago.
Yes.
Mm. Wacha tuone shamba. Alikuwa na shamba yake pia hapa. Tuko nyumbani kwa kina Albert, guys. So this is his land. Vile tunaambiwa. Oh, the whole of this part ni ya alikuwa analima.
Oh, hapa alikuwa amelima hiyo same week. Juu walimkujia on Saturday.
Hiyo ni nyumba yake.
Lakini kwa hiyo wiki ya kwanza ndiye alikuja, alikuwa amefika.
Then ile ni nyumba ya mama yake huko juu. Alafu hapa tuko kwa shamba.
Walikuwa wamekaa sasa hapa
You want to see what Albert was doing, investments zake and all that. Hata kuna choo hapo inatengenezwa. Nasikia akichukuliwa alikuwa anafanya finishing hiyo nyumba yake. So it is so painful. This is the land.
Panda alikuwa ananunulia hapa, kuna there is a stream here, so he was planning to get the farm.
Mm. Irrigate the farm. Okay.
Juu walikuwa wameifanya hapa chini kitambo na baba yake, so walikuwa wanataka wailete tena. So yeye ndiye alikuwa amechukua hiyo project, sasa haifanyi mwenyewe.
Okay.
Ndiye alikuwa anajaribu kufence fence hiyo ndio mifugo wasimtatize.
Okay.
Yeah. So ukiangalia hii nursery, si unaona ni kitu kubwa.
Walikuwa wameweka mboga.
Alikuwa
Hii ni project yake. Nzuri.
Nzuri sana.
Yeah. Okay.
Achie uchi unaona. Ah.
We, kifo ni kitu mbaya yake.
Aneno ka Aneno ka. Yes. Hawa ni uncles wake.
Okay.
Yeah.
Oh, uncles.
Uncles wake.
Ni brother ya.
Family members.
Okay. Poleni sana.
Tumeshukuru.
Poleni sana kwa kumpoteza Albert. Kijana wa kipekee. So guys, tutaendelea kuzungumza, tunaenda kuzungumza na moja kwa moja baada ya mwingine tupate maoni ya watu, how they feel, how Gilbert was raised, Albert, sorry, was raised.
Yes.
Na hivi sasa tuko maskani mwa kina Albert Ojwang. Tunaenda kuletea mengi zaidi.
Tujue mambo iko vipi. Kuna wageni kadha wa kadha wanakuja kwenye boma.
Nyinyi mmetoka idara gani? Media ni freelance mostly. Okay.
As you can see, kuna watu pale. We are waiting to see what is gonna happen. Tujue mambo iko vipi, but hapa ni kwa shamba ya Albert.